Ndugu zangu wa Tanzania, kama kuna rushwa picha ya uongo katika mitandao, katika maeneo yetu kuna wakuu mbalimbali wapo, lakini hakuna anayekanusha kwamba hiyo picha sio ya leo, kwamba hiyo hospitali au hilo eneo sasa hivi liko kwenye hali hii, na ikapigwa picha ikaigizwa kuondoa ule upotofu uliofanywa. Sijui tunaelekea wapi, kwamba mpaka aje rais na mawaziri wasimame wakanushe, wakati mnaozuliwa hiyo hali mpo. Hii sio sawa, hii sio sawa. Hii ni sawa mwanamme kaingia nyoka ndani ya nyumba yako, unatoka mbio unakwenda kumuita mwanamme mwenzio, njoo nitolee nyoka nyumbani kwangu. Ujana dume uko wapi hapo? Uko wapi? Sasa kama kwenye nyumba yako unazushiwa, maendeleo yanakuja, serikali inashughulika, fedha zinatoka, mambo yanafanywa, lakini anatoka mpuuzi mmoja anaweka picha za ajabu ajabu na wote mmenyamaza kimya mpaka waziri ajakanusha. Hii sio sawa. Mnatutia wasiwasi ndugu zangu, question mark. Viongozi mko kwa shida gani? Mnafanya nini? Mnatutia wasiwasi. Kwa hiyo nizungumzie tu kwamba pale unapoona kidole kinakuja jichoni kwako, jilinde jicho lisitofoke. Hukai tu kasubiri kidole kiingie kitofoke, alafu utakwenda kwa kiongozi wako, angalia jicho langu kalitofoa, ulikuwa wapi, unafanya nini, kwa nini usijilinde? Hii sio sawa. Kwa hiyo niseme tu kwa wale viongozi wa maeneo haya, hebu changamkeni kama kutakuja upotoshaji wa aina hii, na sasa hivi yatakuja mengi, kipindi tulicho hiki yatakuja mengi. Sasa mkishindwa kukanusha, tutajua kwamba hatuna viongozi upande huu au upande wowote ule ambako mambo yanazushwa, lakini viongozi wako kimya, tutajua.